Mama ujambo? Habari. Lita 10 kidonge kimoja kwa faida yako mwenyewe. Sawa, usitumie maji hivi hivi. Hii hali hii si nzuri sasa hivi.
Ni kweli maana vyoo, maana vyoo kama mazingira hapa hakuna mwenye choo, vyote vimepitia.
Unaweza kupata magonjwa, vyoo vimejaa.
Naitwa Thomas F. Milanzi, ni mkazi wa kijiji hiki cha Nagaga. Chukua kidogo ni swala muhimu sana kwetu sisi kwa sababu mpaka hivi sasa mazingira tunaishi kidogo sio salama. Hususan ukizingatia sasa hatuna vyoo, vyoo vyetu kidogo vimeshaharibiwa na maji kidogo yanaanza ni kutiririka. Sasa kwa hatua hii ni jambo jema kuweza kutupatia hizi dawa ya kuweza kutibu maji tuweze kupata maji safi yaliyo salama.
Kwa hiyo tunapumzika hapo usiku.
Mnapumzika hapa. Mko wangapi?
Tuko kijana na huyu binti yangu na mwanaye huyu hapo.
Poleni sana.
Haya, asante.
Kwa hii ina nyufa.
Na nyufa kule nyuma hapo inaonekana hapo.
Naona kuna vidonge. Tunaona, hebu kamata. Tunaona hapo kuna kidonge, kidonge, kidonge. Sawa hiyo?
Ndio.
Eh? Unaona?
Ndio.
Hichi kidonge kimoja. Au vidonge hivi viwili.
Ndio.
Ile lita ngapi hilo?
Lita 20.
Wanachukua hivi 20.
Viwili.
Viwili.
Kwanza nashukuru, asante kwa hii kinga. Pili tunaomba jamani msaada kwa sababu mazingira tuliyokuwa nayo ni magumu. Yaani tunapokosa hivi sehemu ya kulala mpaka sehemu ya maeneo ya chakula tuko chini kabisa. Kwa hiyo kwanza Maji tunapata kwenye vidimbwi huko, mengine ndo kama hivyo tunakinga ishanyesha mvua hivyo.
Maji mnapata wapi?
Sisi kwa kweli maji tunachota kwenye visima ambavyo vimechimbwa tena nyumba jirani tu hapo, lakini si salama kwa kweli kwa hali hii ya mvua iliyojitokeza. Kwa hiyo tunaishukuru sana serikali kwa kutuletea hivi, maana yake tulikuwa na shaka sana, ila tulivyopata habari kwamba mkuu wa wilaya anakuja, kwa kweli tumefarijika, tumepata hizi dawa zitatusaidia na tutazitumia kwenye maji. Tumefurahi sana.
Wanakuwa nje nje na hata vyoo vyetu kama hivyo sasa mnavyoona yanavyopita hivyo, ina maana hayo maji yanatoka kwenye vyoo hayo yamezibuka. Unaona, kwa yani tupo hali tete. Tupo tu kama ndege tunavyoishi. Hapa mimi nashukuru kwa sababu sasa hivi walau kwa wiki mbili tatu tutaishi vizuri, labda magonjwa yatakuwa yanapungua.
Tobias Okororo, mwenyekiti wa serikali ya kijiji ya Nagaga. Mimi nilichoshukuru serikali kwamba kwanza imetuletea kinga, kwa sababu kama tulivyosema kwamba maji yetu tunachota kwenye visima na visima vile vinaingia maji kila siku. Kwa hiyo usalama wake ni mdogo sana. Lakini kwa sababu serikali imeliona hilo kwamba kuna tatizo, wametuletea dawa kama hizi, basi mimi nitahamasisha wananchi wangu kwamba dawa hizo wazitumie kwa kutibu, kuweka kwenye maji, wasiziweke ndani. Lakini pia nawasihi vivyo wananchi wa Nagaga kwamba watoto wao wasiwache wanatembea ovyo, kwa sababu haya maji yanayopita mengine yanatoka kwenye vyoo. Kwa hiyo ni rahisi sana watoto kupata ugonjwa wa minyoo. Kwa hiyo nahamasisha kwamba watoto wao wasiachwe wanacheza cheza ovyo kwenye maji, lakini pia watoto wao waangalie wasiwache kwenye nyumba peke yao, kwa sababu nyumba sasa hivi zinaufa. Kwa hiyo unapoacha watoto wao wanakwenda shambani, waacha nyumba inaufa, wanaweza kukuta siku nyingine madhara kwa makubwa, watoto wakabumbukiwa na nyumba wakafa. Kwa hiyo mimi nasihi kwamba wasiwache watoto wao wakitembea ovyo wakizuru.